Ni kitu kipi kikubwa uliwahi fanyia mdada wa watu? Yani ulimpenda yani mpaka yani ukiwazia kwamba unaweza ukamkosa huyu mdada, ai, usingizi haiwezi patikana hii.
Oh, kitu kubwa nilifanyia mpenzi wangu ni hii.
Mhm.
Unajua mimi nafanya kazi nyingine hapa. Mimi nafanya bodaboda, kazi ya bodaboda.
Mhm.
Sasa kitu yenye nilifanyia mpenzi wangu kikubwa yenye naweza nikakumbuka.
Ehe. Ehe.
Sasa nilimbeba na nikampeleka kwa nyumba yangu. Hiyo ndio kitu kubwa nilimfanyia.
Ehe.
Kupoteza hiyo nini ya transport. Hiyo ndio nilifanya. Kumbeba kwa nduthi yangu nikampeleka kwa nyumba yangu.
Ehe.
Hiyo ndio kitu kubwa nilikuwa nimefanya.
Hicho ndicho kitu kikubwa kabisa.
Kikubwa kabisa sasa yenye nilimfanyia hadi sasa venye tunaongea hivi leo anashangaa.
Ehe. Eh.
Iko. Iko hata yeye anajua saa hizi venye naongea hivi akiingia kwa YouTube.
Eh.
Nikianza tu kusema hivi yeye anajua.
Hebu sema. Tuambie simu.
Anajua. Saa zingine naweza sema alafu tena nipigie ilete mashida shida.
Ah, hapana. Ama ulimpa mapacha?
Unajua tunaongea kwa mitambo.
Ulimpa mapacha?
Kitu nilimfanyia
Mm.
ilikuwa ile sasa kitendo ya watu wazima sasa. Hiyo pia nilimfanyia.
Ah,
Si ile ya watoto. Sasa nilimbeba kwa bike na bike ilikuwa yangu.
sasa ina maana alikuwa analipa ama sasa unajua kuna kulipa baada ya zawadi. Kuna kulipa. So, kulipa inategemea utalipa vipi. Mtakavyolipa mimi sasa sijui.
Ndio maana yake nimesema muda.
Unajua?
Kuna muda na kuna wakati.
Sasa hebu sikia.
Nakusikia.
Mimi sitaki kujua kikubwa alichokuzawadi nacho, mimi sitaki kujua.
Ndio.
Mimi nataka tujue kikubwa ulichomfanyia. Ulimbeba kwa bodaboda. Yaani wewe kikubwa ambacho ushafanyia mtoto wenyewe ni kumbeba pale kwenye bodaboda.
Ilikuwa tu hiyo. Hakuna tena ingine ni
Zawadi nguo, zawadi
zawadi maybe nikisema kwa zawadi ni maybe ni kama alipata matunda yangu. Hiyo pia ni zawadi nilimpa.
Milton huyu. Huyu kijana anafaa kupigwa nyaunyo huyu.
Maybe kama ni zawadi naweza sema alipata matunda yangu. Hiyo pia ni zawadi.
Hiyo pia ni zawadi.
Lakini nilimbeba kwa nduthi, hiyo pia ni zawadi juu alikuwa.
Alikula maembe bila chumvi.
Sasa wewe Milton wewe.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Hamjambo washikaji zetu sehemu zote ambapo mpo. Ni siku nyingine tena tunakaribisha hapa kwenye DURB Radio ambapo ndio mpango mzima. Niite Ahmad Khalifa, kijana mashavu mashavu kama kawaida, wajua mimi napenda kutabasam, kile ambacho sikipendi ni ushambwega. Alafu kama vile hadithi zetu unazienzi unaziita heka heka za Khalifa. Mara kwa mara huwa anasema iwapo content yetu ya kufurahisha kutuweza mtimani, ni vizuri kuingia pale kwenye Facebook, uzidi kutufollow pale kwenye Facebook DURB Radio kwenye page yetu, pale kwenye YouTube DURB Radio subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele ili muda wote tunakuwa ama tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Kama vile podcast ya kwetu iite UnscriptedTalks, na kama kawaida nina rafiki zangu hapa hivi, pia watangazaji wenza watajitambulisha wenyewe kama ndio mara ya kwanza unajiunga nasi.
Naam kaka, kwa majina naitwa Godfrey Chingo Nyango, hashtag Baraka Wasigomre, niko ndani ya DURB Radio, karibuni.
Shukrani.
Asante sana kwa wale wananitazama na kwa wale wananisikiza. Ni mimi mpendwa wenyu Milton Juma. Shukran sana.
Milton, unajua wewe hizi siku ambazo zimepita bwana, umekuwa sijui ukiharibu ama ukitengeneza mambo. Maana yani kuna moto unawasha. Kuna moto umekuwa ukiwasha sana mtandaoni. Ila mi nafurahia kwa sababu moto huo ndo inafanya tunakuwa hapa kwenye DURB Radio. So unajua tumeweza kuzungumzia masuala fulani fulani tu tamu tamu. Wakati uliopita uliweza kutuambia wakati tunaingia kwenye nyumba ya mwanamke tubebe kufuli, sawa, siku hizi tunafanya hivyo, ila kikubwa ni kwamba nashauri wanaume wasijaribu hata kufanyaje kuingia kwenye nyumba za wanawake. Vile vile pia tukipatiwa kipande na mama mkwe ba mkwe, unasema tu asante. Leo kile ambacho ningependa tuzungumzie, natumai hapa kila mtu ashawahi penda. Umeona mtoto, yani mtoto kampenda yani kabisa yani. Milton, ushaona mtoto naomba uweke sauti karibu na unaona, ukampenda kabisa.
Ndio.
Sasa kuna hii issue ya kuweza kupatana mtandaoni, unamwona mdada ambia, unaenda kwenye pale kwenye Messenger, eh? Labda umemwona kwenye Facebook, umemwona kwenye Twitter, mkaingia kwenye inbox, wajua mkaanza kuzungumza, alafu mnapendana. Sasa kuna kisa kilichotokea wiki jana. Kuna kaka kutoka nchi ya Burundi alipatana na mdada mtandaoni, mdada wa hapa Kenya, kisha wakachumbiana kwa muda hadi kwa hela ambayo huyu mkaka ameweza kutumia kwa huyu dada ni takriban shilingi milioni 2 za Kenya. Cha ajabu ni kwamba walikubaliana kwamba atapanda ndege asafiri aje nchini Kenya ili wapatane sasa ana kwa ana. Maanake muda wote ni kwenye simu, kwenye WhatsApp na nini. Ametumia takriban shilingi milioni 2. Yeah? Sasa alipotua tu kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport, kaka huyu kupiga simu kwa yule mdada, yani tena ni mteja.
Oh, ndio kaka. Unajua vitu za mtambo zinaletanga shida saa zingine. Hii maneno ya internet, saa zingine unaongea na mtu kwa internet, kumbe unaongea na computer direct. Hata si binadamu, saa zingine unaongea na computer direct. Vitu zimekuja tofauti tofauti. Hakuna venye mtu anaweza akaongelesha na mtu kwa njia ya kisasa kama hawajaonana. Saa hii watu wanatumia vitu vingi kabisa. Wewe unaona picha huko, picha inakupendeza. Saa zingine ni makeups za zile mapicha tofauti tofauti za internet.
Waenda kwenye studio amepiga shoot, bonge la shoot, kisha akafanyiwa skin retouch.
Vitu kama hizo. Saa zingine pia sasa unaona kama muundo wa kitu kipya, muundo wa kitu fulani ameunda kulingana na hizo viundo vya hizo vitu vifaa. Sasa utaona kama ni ngumu kabisa kupata kama mtu ana communicate na vitu za internet. Mwanaume mrembo, mwanaume mwenye ako na akili anaenda direct kabla afanye chochote, ana meet na huyo msichana. Sasa unaona aliharibu takriban bili yote hizo, aliharibu milioni 2 aliharibu juu ya ujinga zake.
Milioni 2. Hiyo ni shamba.
Yeah. How comes unaweza communicate na mtu hujai muona? Mnaonana tu kwa internet, mnaonana tu kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram na hujui huyu ni nani. So itatufunza ya kwamba tusiwe na haraka, tufanye investigation ya kutosha, ndio mambo inaweza enda sambamba.
Sasa okay, wacha tumpe Baraka naye wazo lake.
Asante.
Ehe.
Hey, asante sana. Nasikia wamekula fare ya mtu milioni 2.
Milioni 2 bwana imekuliwa ndugu yangu.
Unajua hiyo fare imekulwa na Kenya.
Hiyo ni shamba.
Kuna wakati nienda Tanzania, Watanzania wakaniambia Kenya ni wajanja na ni waizi. Lakini bahati mzuri walipata mimi ni Mjaluo. Akasema Mjaluo nisemeje? Inawezekana. Unajua mtandao kuna vile watu wameichukua. Mtandao unaweza tafuta relative wako mwenye alipotea kitambo akiwa ng'ambo umpatane. Mtandao unaweza tangaza kazi yako iendelee mbele.
Naam.
Mtandao unaweza tafuta kazi ambayo ulisoma upate. Mtandao unaweza pata mpenzi, muongee, muoane, muishi. Mtandao inaweza kakuinua. So inalingana vile we mwenyewe umejiweka na mtandao. Juu mtandao vile walifungua dijitali iko difference na watu. So ujanja yako unaweza kulwa vile jamaa amekulwa milioni 2 hivyo. Mtandao inaweza kakujenga, ikutoe chini, ikuweke juu kulingana na zile vitu ambao unafanya na ile connection uko nayo na marafiki zako. Kuna wale ambao wanakuona tu mtandaoni lakini hajakuona live. Yenye akikutana na wewe hata kwa matanga ingine unasemaga ukikutana na mtu kwa matanga ukienda kujitambulisha hapo mbele, anasema oh, kumbe huyu ndio Baraka.
Kuna kitu ambacho Milton ameweza kulizungumzia hapa hivi.
Naam.
Kwamba unafaa ufanye utafiti wako kwa kutosha ili uweze kujua yule ambaye unakwenda kumuona basi ndio yule kabisa. Na ni kweli jinsi alivyosema Milton kwamba kwenye mtandao utamuona mtu akiwa mrembo zaidi. Kitambo tulikuwa tunajiambia kwamba ni vizuri ufanye hata video call. Lakini siku hizi tunajua hata kwenye video call kuna zile apps za kutengeza makeup, eh?
Iko.
Wajua mtu ana mabonde kwenye uso lakini akiwa pale kwenye live yani mtoto mrembo yani mashallah mwanamwali tena hii.
Lakini umejua Facebook ndio mbaya sana.
Unajua?
Wachana na WhatsApp.
So swali langu ni kwamba unajua kama tuwatoka nchi sawia, ni rahisi mimi kutoka mji fulani hadi mji fulani nikaweza kufanya utafiti wangu kuhusiana na mtu fulani. Unajua?
Yes, ndio.
Lakini hebu wazia umbali wa Burundi na Kenya. Huo jamaa atawezaje kufanya utafiti wake? Kwa hiyo manake akiingilia kwale kwenye picha ili aweze kudhibitisha kama ni yule ndo mdada ambaye anazungumza naye, atapata sawa picha zote ambazo zimo mle ndani ni za yule mdada, za mfwana kabisa. Akitaka kuangalia kweli ni mtu authentic ambaye anazungumza naye, anafanya video call, anazungumza naye.
Naam.
Alafu kumbuka, sio mtu ambaye wameweza kuchumbiana kwa siku mbili au tatu. Ni muda, unajua kitambo mtu aweze kutumia shilingi takriban milioni 2 kwako. Ni mtu ambaye mmeweza kuna ahadi mmewekeana, mmejuana kwa muda. Hadi sasa inafikia mnakuja kufanyaje? Mnakuja kutana. Alafu unazibiwa. Sasa kwa huo utafiti, wewe unataka kufanya huo utafiti vipi? Ama tuseme tu jamaa basi aliangukia bahati mbaya.
Mimi upande yangu kama naweza sema ni kweli anataka kufuatilia penye pesa yake ilienda ama penye hela zake zilienda. Anataka aone one by one. Nitampata face to face hapa namna gani? Lakini kitu yenye ambayo naweza sema hata wasikilizaji wetu wakianza kusikia, huyo jamaa kuwe na mambo gapi? Tatu.
Matatu.
Moja, Mambo ni matatu.
Mambo ni matatu.
Moja, anaweza kapoteza hizo pesa zake tena aongeze tena kupoteza ingine. Two, anaweza akashikwa juu ile ni nchi ingine, hii ni nchi ingine.
Mbona ashikwe?
Three, si anaweza shikwa, pengine alikuwa anachezea mtoto wa shule. Ama anaweza angukia ile mkono mbaya, amekuwa kidnap.
Mtoto wa shule kafanya nini mtandaoni?
Hizo vitu tatu.
Nitakubaliana kwa labda anaweza katekwa nyara.
Ndio hiyo.
Hiyo nakubaliana.
Hiyo ya tatu.
Na nakubaliana pia anaweza akahadaiwa hela zaidi.
Ndio hiyo.
Lakini hapa kwa kushikwa ndo kidogo kuna tashwishi manake akiwa na mawakili hata iwe ni mtoto wa shule, basi ile presence ambayo aliweza kuonyesha pale mtandaoni, ina maana yeye ndiye alijipeleka pale ikatoa ile risk ya kwake. Unaelewa?
Umejua kushikwa, sijasema, nimesema tu kwa mtoto, lakini imebeba vitu mingi.
So
Jamaa anaweza shikwa hata pengine amekuja na ile muda yenye inafaa amalize hapa imeongezeka.
Hapo sasa tutakuwa tunatoka nje ya mada. Mada yetu ambayo tuko nayo hapa. Unajua, natumai ushaielewa watu unajua.
Ni mambo ya mapenzi. Imeleta shida.
Sasa haya mapenzi bana. Tulishasema kwamba hakuna fundi wa mapenzi. Lakini labda nianze na wewe. Ni kitu kipi ambacho ushawahi fanyia msichana kikubwa sana? Yaani hata ukiwa hapo unasema da, yani niseme kabla hujaoa. Kabla hujaoa. Wewe kama Baraka, ni kitu kipi kikubwa yani uliwahi fanyia mdada?
Yes. Oi.
Ilikugharimu zaidi. Yani kitu ambacho kilikugharimu zaidi yani.
Umejua ina depend. Inalingana.
Sasa wewe na wewe ni
Inalingana. Umejua sisi yetu wakati tulikuwa tunaanza, hata niseme upande yangu. Mimi saa hii ni mwaka kama 42 hivi. Sasa kitambo nilianza kulingana na penye nilikuwa. Kuna ile pengine nilikuwa kwa ile mkono ya chini ama nilikuwa mkono ya katikati. Na umejua mapenzi hailipwangi. Mapenzi ni roho.
Kaka unatuzungusha. Huyu jamaa ametumia takriban milioni ngapi? 2. Ya? Wewe katika hata hizo unajua, kila enzi iko na kile kitu ambacho tunaona ni expensive na kile kitu ambacho tunaona ni bei rahisi. Kwa mfano saizi mkate mzima hela ngapi? Hii ya wastani
Tuseme tu 130.
130. Na kitambo
Ama 150.
Ilikuwa 7.
Babu zetu, wewe unasema 70, babu zetu amenunua mkate hata shilingi 5, sijui shilingi 8.
Mimi nimenunua shilingi 7.
Unasikia? Amenunua shilingi 7. So expensive inategemea na kipindi, sio?
7 bob.
So mimi kile ambacho tu ungeniambia tu ni kitu kipi uliwahi fanyia msichana wa watu? Yaani ukahisi hiki da I've done extra yani.
Hey.
Ili yani hapa nimezidisha yani. Kama hakuna pia unasema hakuna tu.
Haiwezi kosa. Ziko ni mingi. Ni mingi kaka, ni mingi.
Tunataka moja tu.
Moja tu.
Ama unaogopa mama watoto. Umwambie mama watoto ya kitambo hiyo.
Nilipata ile mafuta yake ya kujipaka na ilikuwa bei kali hapo awali. Nilipata hiyo mafuta tena iko na harufu na marashi.
Ndio hiyo. Yaani kapambwa kabisa hii.
Na wakati hiyo walikuwa wanavaa slippers ya red. Inashughuliwa na mawe.
Bata. Ilikuwa inaitwa bata.
Bata. Usipovaa hiyo hakuna mtu anakuona. Lakini ukivaa hiyo anakutambua. Na sasa Ndio hiyo.
Alafu mapaka mafuta na meremeta pale kwenye jua.
Ndio hiyo. Hiyo ni moja tu, ni mingi.
Usipofanya hivyo
Sasa nimesema tu hiyo kidogo. Labda Milton aongeze.
hebu tupe. Hebu tupe bado unakwepa bana. Kipi kingine uliwahi fanya? Mafuta, mimi nakubaliana hapo kwa mafuta najua. Kingine?
Na kingine sasa si ni kununua nguo. Ile ya kushonwa.
Yani kaka Umenunua nguo mpaka kushona?
Nilinunua nguo, si nilikuwa nataka na nataka iwe mzuri. Kitu mzuri unaongeza kurembesha. Uwezi, unaona hata mwenye kitambo watu wanasema chukua ile ijatengenezwa ujitengenezee. Sio wale kama saa hii wanachukua wale wa watu imeshatengenezwa ndiye anajivunia.
Sasa labda niulize
Ukiona inameremeta, jua kuna mtu ametumia nayo.
Sasa labda niulize very personal question. Huyo ndio mdada ambaye ulikuja ukamuoa ama
Hata penye alienda sijui.
Kipi kilifanyika?
Hata sijui. Si sasa watu walikuwa wakubwa, watu wamekomaa, mtu ameenda zake, mtu ameenda zake.
Hamkukosana?
Na tena nikwambie kitu moja. Ule mpenzi wako mmeanza nayo, mpenzi tu mmeanza nayo, utamuoa. Mwenye utaoa hujui atatoka wapi.
Kaka unasemaje jamani?
Ni ukweli.
Mbona unatudiscourage kutopenda watu?
Kupenda sio mbaya. Kupenda sio mbaya, lakini ule mtu atakuoa kama ni msichana. Mko kwa shule. Shule mmeanza, umejua kitambo hakukuwa na grade 1, grade 3, ilikuwa tu nursery. Ukitoka nursery unaenda primary. Na umejua vile watu walikuwa wanaendanga kitambo. Mwalimu anakuambia chukua mkono weka hapa.
Unaweka huko ikishika masikio.
Ikifika hapa unasonga mbele. Hiyo hata kuna mambo tunajua kuandika tini. Atu ni mkubwa, unaona? Saa hiyo utapata wapi? Na umejua vitu za kitambo ilikuwanga vitu ndogo ndogo na hakukuwa na shida mingi kama saa hii. Saa hii njaa inaua watu hapa hivi.
Fresh, wacha tumpe kaka Milton. Wewe hebu tueleze wewe ni kitu kipi kikubwa uliwahi fanyia mdada wa watu? Yani ulimpenda yani mpaka yani ukiwazia kwamba unaweza ukamkosa huyu mdada. Ai, usingizi haiwezi patikana.
Asante sana. Kitu kubwa nilifanyia mpenzi wangu ni hii. Unajua mimi nafanya kazi nyingine hapa. Mimi nafanya bodaboda. Kazi ya bodaboda. Sasa kitu yenye nilifanyia mpenzi wangu kikubwa yenye naweza nikakumbuka ilikuwa tu hiyo ku waste hiyo maneno ya transport. Sasa nilimbeba na nikampeleka kwa nyumba yangu. Hiyo ndio kitu kubwa nilimfanyia. Kupoteza hiyo nini ya transport. Hiyo ndio nilifanya.
Usio.
Kumbeba kwa nduthi yangu nikampeleka kwa nyumba yangu. Hiyo ndio kitu kubwa nilikuwa nimefanya.
Hicho ndicho kitu kikubwa kabisa.
Kikubwa kabisa sasa yenye nilimfanyia hadi sasa venye tunaongea hivi leo anashangaa. Iko. Iko hata yeye anajua saizi venye naongea hivi akiingia kwa YouTube. Nikianza tu kusema hivi na yeye anajua.
Hebu sema. Tuambie simu.
Anajua. Saa zingine naweza sema alafu tena nipigie ilete mashida shida.
Hapana. Ama ulimpa mapacha?
Unajua tunaongea kwa mitambo.
Ulimpa mapacha?
Kitu nilimfanyia ilikuwa ile sasa kitendo ya watu wazima sasa. Hiyo pia nilimfanyia. Si ile ya watoto. Sasa nilimbeba kwa bike na bike ilikuwa yangu.
Sasa ina maana alikuwa analipa ama sasa unajua kuna kulipa baada ya zawadi. Kuna kulipa. Sasa kulipa inategemea utalipa vipi. Mtakavyolipa mimi sasa sijui.
Ndio maana yake nimesema kuna muda.
Unajua?
Kuna muda na kuna wakati.
Sasa hebu sikia.
Nakusikia.
Mimi sitaki kujua kikubwa alichokuzawadi nacho, mimi sitaki kujua.
Ndio.
Mimi nataka tujue kikubwa ulichomfanyia. Ulimbeba kwa bodaboda. Yaani wewe kikubwa ambacho ushafanyia mtoto wenyewe ni kumbeba pale kwenye bodaboda.
Ilikuwa tu hiyo. Hakuna tena ingine ni
Zawadi nguo, zawadi
zawadi maybe nikisema kwa zawadi ni maybe ni kama alipata matunda yangu. Hiyo pia ni zawadi nilimpa.
Milton huyu. Huyu kijana anafaa kupigwa nyaunyo huyu.
Maybe kama ni zawadi naweza sema nilipata matunda yangu. Hiyo pia ni zawadi.
Hiyo pia ni zawadi.
Lakini nilimbeba kwa nduthi, hiyo pia ni zawadi juu alikuwa
Alikula maembe bila chumvi.
Sasa wewe Milton wewe alikula, unajua tulikuwa tunazungumza hapa na Baraka kidogo, akasema Milton akifika lazima nimuulize ile chumvi ambayo alikuwa anazungumzia ni chumvi aina gani?
Ndio.
Maana ulisema pia magadi ni hebu muulize, yuko hapa
Magadi na
Nilikuwa nasema, alisema maembe inakulwa na chumvi.
sasa hivi.
Kuna wengine wanakula na chumvi na kuna wengine wanaongojea ikomee, iive, ikuwe na ile sukari yake.
Wanangoja ikomae pale kwenye mti.
Sasa hii chumvi ndio nilikuwa nauliza ni chumvi aina gani? Ni magadi ama ni ile chumvi ambayo unajua ile kubwa kubwa ama ni chumvi ya aina gani? Juu hata maneno ikiwa mbaya, hata mtu akisengenywa mahali unasikia aliongezea chumvi. Sasa hii chumvi ni gani?
Asante sana Baraka. Kwa mpendwa wangu ananisikiza, chumvi ni tofauti kabisa. Lakini chumvi Mali venye alikuwa anatumia chumvi, mnajua tu chumvi. Ilikuwa ile chumvi yenye imechanganyikwa sasa ikakuwa hii ya nini? Achari. Achari yani.
Sasa imeongeza ladha sasa.
Unajua Unajua hiyo sasa ukikula hata unatoa machozi.
Wewe hatari.
Naongezea nikisema kila kitu kuna kuanga na sukari yake. Sukari ya mapenzi ni kupendana.
Tunazungumza, wewe unaangalia huko na sisi tunazungumza hapa.
Mapenzi ni sukari. Kama sio sukari, chumvi mwenye ameongeza ni ule mwenye anaharibu. So sukari ndio iwe tamu.
Asante sana.
Mimi sasa sina la ziada. Kuna vitu vingi ambavyo watu wameweza kufanyia wapenzi wao. Ya? Naona tumesalia dakika takriban 1 na sekunde 40. Kuna vitu vingi ambavyo watu wameweza kufanyia wapenzi wao na wengine wameenda sala, wengine wameweza kufaidi. Lakini naona kwenye awamu ya kwanza ndio basi tunaikatizia hapo hivyo. Director ananiambia hebu weza kupiga piga posti. Zidi kimbia kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Facebook tupate DURB Radio, zidi kutufollow vile vile kwenye YouTube, weza kutufollow at DURB Radio, subscribe, bonyeza alama ya kengele ndio wote tunaweka taarifa zetu, unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. DURB Radio ndio mpango mzima. Tukutane kwenye awamu ya pili.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.